Kuomba kwa Mkristo ni jambo muhimu sana, kwa sababu Yesu Kristo alituagiza tuombe, lakini pia tunaomba ili tuweze kujibiwa maombi yetu. Hivyo ni muhimu sana kwetu sisi kuweza kujifunza namna iliyo bora ya kuomba, na katika somo hili tunaenda kuangazia namna zilizo bora za kuomba, sababu ya kuomba katika namna iliyo bora pia, ili tuweze kufanya vizuri tunapoingia katika maombi. Kwanza, awali ya yote, tutaenda kutafsiri maana ya maombi. Yuko mtu mmoja mwaka 1686 anaitwa John Bunyan. Aliandika kitabu chake kinaitwa Safari ya Msafiri. Alijaribu kutafsiri maana ya maombi ni kuzungumza maneno yenye kueleweka mbele za Mungu ili kuweza kupata mahitaji yako. Lakini pia mtu mwingine anaitwa Exon Peter mwaka 2024 alisema kwamba maombi ni kitendo cha kuweza kuwasilisha haja zako kwa mtu au kwa Mungu. Hivyo kwa tafsiri ya ujumla tunasema kwamba maombi ni kile kitendo ambacho mtu anafanya ili kuwasiliana na Mungu kwa njia ya mazungumzo ya kusikika au ya moyoni, ili aweze kupata kutendewa sawasawa na haja yake au kumweleza Mungu hali halisi ilivyo. Hiyo ndio tafsiri nzuri na fupi ya maombi. Lakini kwa nini tunapaswa tuombe katika namna iliyo nzuri? Ziko sababu nyingi na kadhaa nitaenda kuzitaja hapa. Sababu ya kwanza, kwa sababu Yesu alitusisitiza tuweze kuomba katika ubora, katika uzuri. Mtu yeyote ambaye ni Mkristo, Yesu Kristo ni Bwana wake, ni kiongozi wa maisha yake. Hivyo jambo lolote ambayo yeye Yesu Kristo amesema inapaswa kuweza kutenda sawa sana jinsi vile alivyotuelekeza. Kwa sababu ya kwanza, Yesu Kristo ameagiza tuweze kuomba katika namna iliyo nzuri ili tuweze kupata kutendewa haja zetu. Sababu nyingine, ili tuweze kupata kujibiwa maombi yetu, tunaomba ili tuweze kujibiwa maombi yetu. Sasa namna ya kuomba kwa ubora imegawanyika katika makundi mawili. Na kundi la kwanza, kuomba katika ubora ukiwa binafsi, na namna ya pili, kuomba katika ubora ukiwa katika kundi, yani mtu zaidi ya mmoja. Mfano, kanisani, kikundi cha maombi, wewe na rafiki yako, wewe na familia yako, wewe na mkeo. Je, tuombeje tukiwa watu zaidi wawili? Namna nzuri. Namna ya kwanza, nini tufanye? Lazima wote tuingie katika kuomba rehema kwa kundi zima. Tunapoomba katika kundi, kila mtu ana namna yake ambayo ameenenda katika siku, wiki, mwezi au mwaka. Hivyo ili tuweze kuunganishwa katika ulimwengu wa kiroho, tuwe kitu kimoja tunapoenda mbele za Mungu, tuwe wataua tusio na mawaa na maombi yetu, tuweze kuomba katika namna nzuri na kusikiwa na Muumba. Ni lazima wote tufikie level ya kutubu na kuomba rehema kwa Mungu, kuomba rehema kwa mtu mmoja mmoja, kuomba rehema pia kwa watu wote, ili Mungu aweze kutusamehe, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba tukisema hatuna dhambi tutajidanganya bure. Ni pia kitabu cha Isaya, Biblia inasema ya kwamba njooni tusemezane, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, nitazigeuza zitakuwa nyeupe kama theluji, na zitapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama sufu. Kwa hiyo ni lazima wote tuombe rehema. Lakini namna nyingine, kuomba maombi ya pamoja, yaani maneno yenu yawe sio Mungu ninataka, ila Mungu tunaomba au Mungu tunataka, tunahitaji hichi. Mathayo sura ya 6 kuanzia mstari wa 9 mpaka 11 inaeleza kwa habari ya sala ya Bwana. Inasema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Pale inaendelea mpaka mstari wa 11. Yule mtu Yesu Kristo wakati anafundisha pale, akufundisha kwa habari ya kuomba mtu mmoja mmoja, ila kuomba kama kundi. Baba yetu uliye mbinguni inaonyesha ni mtu zaidi ya mmoja. Kwa hiyo ili tuweze kuomba katika namna nzuri tukiwa katika kundi, ni lazima tuombe kwa pamoja. Lakini pia kuwa na imani katika kile tunachokiomba. Imani ni kuwa na uhakika, kutokuwa na mashaka, kutokuwa na wasiwasi katika kile ambacho unakihitaji. Kukosa imani ni kitendo kibaya sana ambacho kinafanya maombi yako yasiwe mazuri na kuto kujibiwa. Kwa unaposema Mungu ninaomba fedha, usiwe na mashaka kwamba nitapata au la. Wewe omba ukiwa na uhakika. Lakini namna nyingine, kufuata utaratibu mliojipangia katika kuomba. Upo utaratibu kadhaa ambao uongozi yamkini unaweza ukapanga, au kiongozi wenu wa maombi kwa wakati huu akapanga, tuombe kwa namna hii, kwa namna hii, ili Mungu aweze kujibu vizuri, ili Mungu aweze kujibu maombi yetu, ni lazima kuomba katika huo utaratibu ambao umepangwa. Sio kila mtu kuamua au mtu fulani kuamua kuomba katika utaratibu tofauti na jinsi ule ambao umeandaliwa, hiyo haifai. Lakini namna nyingine au kipengele cha pili ni maombi ya upekee. Ukiwa peke yako, nini uombe au uombe vipi?
Namna ya kwanza, ukiwa peke yako, uwe mtu kwanza wa mara kwa mara katika maombi. Sio unaomba leo, kesho unaacha, kesho kutwa unaomba, baada ya wiki mbili unaacha. Lazima uweze kuwa na ratiba yako mwenyewe ya kuweza kumwomba Mungu. Kitendo kile itajenga nafsi yako kuweza kufanya vizuri katika maombi. Lakini pia namna nyingine, kusudi utazamwe na watu. Unaomba ili watu wanione, mchungaji wangu anione, mama au baba anione, mke wangu anione mimi ni muombaji na mtakatifu. Haitakusaidia kitu, bali hiyo itakuharibia. Kwa namna nzuri ya kuomba ni maombi ya kutokutaka kuonekana. Hoja nyingine, omba ukiwa na mguso kana kwamba upo mbele ya Mungu. Onesha unyenyekevu, mawazo yako yawe hapo, usifikiri vitu vingine. Wanadamu tunasongwa na mambo mengi sana katika ulimwengu, ikiwa uhitaji wa maisha, matatizo yanayotokea, kuyumbishwa na maneno ya huku na huku, maendeleo ya sayansi na teknolojia, siasa, utamaduni. Hivi ni vitu ambavyo vinayumbisha maisha ya mwanadamu katika msimamo wake wa kuomba. Na hata akiingia katika maombi, anaingia na mawazo yake, na ikiwa hata hayo mawazo sio miongoni mwa hoja zake za maombi. Hili jambo ni hatari sana ambalo linahatarisha maombi yako yasiyo mazuri na inawezekana kutokujibiwa na Mungu kabisa. Hivyo ni muhimu sana unapoomba kuachilia mbali mawazo yako, matatizo yako na kufocus, yani kuwa na mtazamo mmoja kwa Mungu. Kwa ni lazima kuepukana na vitu kama hivyo. Lakini jambo lingine, tafuta mahali pasipo na usumbufu, pasipo na makelele, pasipo na mwingiliano wa watu, unatenga. Sawa sawa na kitabu cha Luka sura ya 5 mstari wa 16, kuomba ni siri, kuomba si matangazo. Lakini omba kwa akili. Hoja nyingine namba 4 katika kuomba binafsi, omba kwa akili yako kisha kwa roho ukiweza. Watu wengi hususan watu wa kiroho wana tatizo hili. Anaingia katika maombi kabla hajajazwa na roho tayari anaanza kunena kwa lugha, hata anachokinena chenyewe akifahamu. Hii ni hatari katika maendeleo ya mtu kuomba katika namna nzuri mbele za Mungu. Ni lazima tuweze kuomba kwanza kwa akili yako, ujue nini unahitaji mbele za Mungu, kisha kwa roho. Hapo hiyo itakuwa ni namna nzuri. Mbele za Mungu ni pakuu na patakatifu sana. Usikurupuke kuingia kwa namna ulivyozoea au unavyotamani. Ingia katika roho, anza kwa akili kisha kwa roho. Namna nyingine ya tano, ainisha maombi yako kwenye daftari lako ili kuongeza umakini. Mfano, labda leo naombea familia. Hoja ya kwanza kuombea watoto wangu wanaosoma, ya pili kuombea kazi yangu, ya tatu kuombea maendeleo yangu ya kiroho. Ni lazima kuweza kuorodhesha maombi yako na kuyaandika katika daftari maalum. Hii itakusaidia sana kuweza kujua jambo lipi ninaanza nalo na jambo lipi namaliza nalo, lakini pia inatusaidia kuweza kufahamu jambo lipi Mungu amekwisha kutenda na jambo lipi ambalo Mungu bado iendelee kuomba na lililotenda niweze kumshukuru. Na hoja ya mwisho, panga niombe nini leo. Panga niombe nini leo. Hii itakusaidia au itatusaidia sisi sote kuweza kuomba katika utaratibu mzuri na maombi yetu akasikia mbele za Mungu na tukawa na mguso kwamba Mungu ametusaidia. Mungu akubariki sana. Nitafurahi nikikuona katika ufalme wa Bwana. Uwe na wakati mwema. Asante.